Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika YouTube channel yetu ambayo ni The Story Lab Company. Karibu sana mfuatiliaji na msikilizaji wa stori nzuri na kali ambazo zinatungwa chini ya mtunzi makini na hodari, mkurugenzi wa The Story Lab Company Frank R. David, anayepatikana kupitia namba 0769 510060, 0769 510060, na kusimuliwa kwako na mimi Elizabeth Tanzania. Tunaendelea sehemu ya 26 katika simulizi nzuri ya Kifo cha Mdangaji, ambapo Mage alimpigia mtu wake aliyekuwa anamletea bangi. Baada ya dakika chache nikasikia honi ya pikipiki nje. Akasema, "Oh, atakuwa amefika, ngoja nikachukue." Akaja na misokoto minne tayari imeshaandaliwa kwa ajili ya kuvutwa. Akachukua kibiriti juu ya friji kisha akawasha. Nikaona anavuta moshi alafu anaweka mdomoni, huku anauvuta kwenda tumboni na anauvuta ukiwa humo humo tumboni kwenda ndani zaidi, kisha anatoa moshi mweusi kutoka tumboni. Akaniambia kwamba, "Jungule, vuta kama nilivyovuta moshi kwenda ndani ili upande kichwani, huku unavuta hisia ili usikate steam, utasikia raha na hii kitu bwana." Nikamwambia, "Mage, nitaweza kweli?" Mage akaniambia kwamba, "Usiweze, kwani we nani bwana? Mimi nakuweka imara ili uweze hizi kazi zetu, kwa sababu hizi kazi ni za kujitoa akili. Hivyo ukikaa na akili zako tu bila steam utahangaika sana." Nikamwambia, "Haya basi sawa, nipe nivute." Nikavuta moshi mdomoni wakati nauweka tumboni, ukanipalia, nikaanza kukohoa. Mage akaniambia kwamba, "Jungule, usivute moshi mwingi, halafu jitahidi kumeza moshi polepole ukiwa umeachia koo, sawa?" Nikaanza kujifunza kuvuta, kichwa kikaanza kuzunguka. Nikaanza kufurahi, nacheka hovyo. Nikaanza stori nyingi, nafikiria vitu vingi kichwani. Nikaanza kumkosoa mchungaji aliyenipaka mafuta ya upako. Nikamsimulia Mage jinsi ambavyo kinyama sehemu zangu za siri kilitolewa, na stori ya nilivyotembea na Shizuoka, Sagara, mchungaji na dokta pia, huku Mage akiwa anafurahi tu. Akaniambia kwamba, "Jungule, kuna bia kwenye friji, lete tunywe." Tukaanza kulewa. Akaniambia, "Jungule, nikupe mchongo wa madanga wawili leo, unaweza kulala nao wote?" Nikamjibu nikiwa nimelewa sana. Nikamwambia, "Nipe tu hata watano mimi nitawamudu. Mungu hajasema tuwe wachoyo, wacha ichapwe, ikizeeka itapumzika." Mage alicheka. "Jungule, unajua kunipa raha wewe. Haya, tujiandae shoga yangu, leo twende town, kiwanja cha kishua, sawa?" Tulijiandaa tukadamsh, tukaenda eneo husika. Nilipofika akaniambia kwamba, "Jungule shoga yangu, agiza bia moja unywe taratibu, utashangaa wenyewe wanajipendekeza. Halafu vuta hilo gauni juu, achia paja lako lote nje ili washoboke vizuri, sawa?" Tukiwa tumekaa tulishangaa sana. Pombe aina ya Savana chupa 14 zinawekwa mezani kwetu. Mhudumu akasema kwamba, "Dada, nimeagizwa na yule bosi pale, kasema anaomba kampani yenu." Mage akasema kwamba, "Hamna tabu, mwambie aje tu." Siku hiyo sitaisahau, maana nililewa sana pombe za bure na bangi, mpaka nikatendewa kitendo kibaya sana gesti kwenye umbile langu. Kweli nimeamini ubinadamu kazi, maana niliposhtuka asubuhi tukiwa mule gesti, sikuamini nilivyofanywa sehemu yangu ya kutolea haja kubwa. Nikasema, "He, we kaka, umenifanya nini huku? Umetembea na mimi huku nyuma? Mbona nasikia maumivu na kuna uteute?" Yule kaka akasema kwamba, "Dada, tulikubaliana lakini ukasema nikupe 170,000 unipe huko, na ulifanya maamuzi ukiwa na akili gani?" Nikamwambia kwamba, "Hapana bana, hiyo tabia gani sasa?" Nilisema hivyo huku nalia, nikivuta taswira ya mume wangu Shizuoka mbele yangu, mwanaume aliyekuwa na ukweli kwangu, nikampoteza. Yule mwanaume akaniambia kwamba, "Jungule, Ulilewa sana jana usiku na nimewanunulia pombe wewe na mwenzako. Tukakubaliana kabisa kwamba mimi natumia upande mwingine, ukasema mwenyewe kwamba nikushikie pesa. Sasa iweje ulalamike? Na mimi hiyo ndio starehe yangu. Nikamwambia kwamba ni maamuzi ya pombe kaka, sio mimi. Akaniuliza kwamba kwa hiyo hujawahi kutumia huku nyuma tangu uzaliwe? Nikamjibu ndiyo bana. E Mungu, naomba unisamee, maana imeandikwa kabisa kwamba kufanya hicho kitendo ni dhambi isiyosameheka. Akaniambia kwamba usijali Jungule, ila kuwa makini sana na pombe unazokunywa. Ukikutana na wahuni wanakupiga mtungo, maana wahuni sio watu wazuri. Yule kaka alioga akaondoka zake akiwa ameshanilipa. Nikaamka, maana mule gesti kulikuwa na kioo cha kuvalia. Wakati huo nasikia maumivu sana, maana alinikwangua sehemu ambayo ilikuwa imezoea kutoa, sio kuingiziwa. Ndipo nilijitanua miguu ili nione hali ya kiungo changu cha nyuma kwenye kile kioo. Nilivyonyanyua paja nikaona kuna damu kabisa, pamechafuka sana na kutanuka pia. Da, nilijionea huruma mwenyewe tundu lilivyokuwa, nikaanza kulia. Nilijitahidi nikaoga, nikiwa nimechoka, nikarudi nyumbani. Nikamuuliza Mage kwamba Mage, una dawa za maumivu? Akaniambia zipo, unajisikia vibaya kwani? Nikamwambia ndiyo shosti, najisikia vibaya sana. Akaniuliza tatizo nini? Maana jana umelewa sana, ukimeza vidonge sio vizuri. Nikamwambia kwamba naona hata aibu kusema Mage. Akaniuliza ni nini Jungule, si useme? Nikamwambia yule baba wa jana, unajua amenifanya huku pa kutolea haja kubwa. Mage alicheka. He, shosti, unaona aibu nini sasa? Ona hiyo flat TV hapo ukutani. Nilinunua 1,030,000 kwa kumpa taita mmoja huku nyuma. Yaani Jungule, nitaanza kukupeleka sehemu za watu wanaopenda huko nyuma. Unapopadharau wewe, uone namna ambavyo utapiga hela. Hata mimi mbona pote natoa shoga yangu? Ndio maisha tuliochagua, hamna namna shoga yangu, we fanya tu. Nikamuuliza kwamba mbona panauma mno? Mage alinijibu kwamba siku zote mwanzo mgumu dia, ukizoea utataka mwenyewe kukunwa shoga yangu. Maisha yaliendelea nikiwa na shosti yangu. Kiukweli ni mengi tuliyapitia kama wanawake. Maisha yaliendelea nikiwa na shosti yangu. Kiukweli ni mengi tuliyapitia kama wanawake, maana ilifika kipindi nikawa nagongwa kwa udalali. Yaani Mage au rafiki yake yoyote akipata bosi sana sana waume za watu, kisha anawaunganishia mpango, alafu mimi naenda kufanywa. Nilitoa mimba nyingi sana mpaka nikafikia hatua ya kuweka njiti ili kuzuia mimba. Kipindi hicho chote sina mawasiliano na nyumbani na sijui kabisa mtoto na wazazi wangu wanaendelea vipi. Na nilikuwa nimejisahau kwamba kuna magonjwa ya zinaa duniani. Nilikuwa nagawa sehemu zangu za chini mpaka inafikia kipindi hali ya uchumi wa nchi inayumba. Hivyo hicho kipindi wanaume wengi walikuwa wanatulia na wake zao. Lakini kutokana na kuzoea kazi ya umalaya, tulijikuta kwamba tunapunguza bei kwa wanaume mpaka wanafunzi wa vyuo vikuu ambao wameachiwa huru makwao kuja kusoma mjini vyuoni. Basi walikuwa wanatununua na kutununulia pombe kwa pesa za mikopo ya serikali au walizopewa na wazazi wao kwa ajili ya matumizi. Siku moja katika pitapita za kutembea na watu mbalimbali, kuna baba mmoja alikuwa na maisha yake mazuri tu, lakini alikuwa na migogoro kwenye ndoa yake. Mke wake alikuwa na tatizo kama langu la kutoka sana nje ya ndoa. Hivyo yule baba akajiingiza kwenye mambo ya ulevi kupunguza mawazo. Kutokana na ulevi ndo tukakutana. Alikuwa na pesa pia, na akawa anaona kama mimi ndio mfariji wake, maana mara nyingi alikuwa ananipigia simu namkuta tayari yupo kwenye chumba, nampa raha, anafurahia kweli kweli. Siku moja nikiwa naye nikamwambia kwamba mume wangu, nimechoka kuishi kwa rafiki yangu, naomba unipangie nyumba. Alikubali, Akatafuta nyumba nzima ina kila kitu ndani. Mimi nikabeba begi langu tu na kuhamia. Nilimwaga Mage na kumwambia kwamba asante Mage, leo na mimi nahamia kwangu. Bila wewe nisingefika hapa kipenzi. Nashukuru sana Mage kwa kunisaidia. Mage akaniambia kwamba sawa besti yangu, hakuna shida, tusitupane tu shoga yangu. Maisha yakaanza na yule baba. Matumizi alikuwa anaacha. Kila kitu na vyakula ananunua, hata kuzidi kwa mke wake wa ndoa. Lakini kwa sababu nilikuwa nimeshazoea kudanga, nikawa natoka kwa kujiiba. Siku ambazo nilikuwa najua kwamba analala kwa mke mkubwa, na muda huo mke wake alikuwa ananisikia tu, lakini bado hajawahi kuniona. Siku moja nimepata danga, mume wangu hajui. Aisee, danga likaniambia kwamba Jungule, twende sehemu ya kula burudani bwana. Nikamuuliza wapi tena? Akaniambia we twende tu, ule raha mpenzi wangu. Nikamwambia sawa sweetheart, twende basi. Je, nini kitaendelea? Usikose kufuatilia sehemu ya 27 katika simulizi nzuri ya Kifo cha Mdangaji. Lakini pia usiache kusubscribe, kulike na kucomment kupitia YouTube channel yetu ambayo ni The Story Lab Company.